Nimesikia kwa kauli moja, nimesikia wote wana support gavana wetu, Gavana Sakaja, leo na huko mbele. Na sisi sote ambao tumekuja kutoka Nairobi, hiyo habari tunaitia sahihi, na hiyo ni kweli na ni kabisa. Ningependa tu niseme kitu moja. Leo katika Nairobi tumekuwa na uchaguzi wa UDA. Na watu wetu wengi wanasiasa, mnajua lazima wawe karibu hapo ndio waangalie vile delegates wanaenda. Mnajua vile uchaguzi wetu unakuwa, tunafanya delegate system kuanzia ward kuendelea mbele. Na huo uchaguzi unaendelea leo, na kwa hivyo MCA wetu wengi walikuwa huko. Otherwise naweza kuhakikishia wote wote wako nyuma ya Governor Sakaja. Kwa hivyo tuko nao, wamekuja hapo wamejiongelea, na wale wengine ambao hawako hapa na wako na gavana wetu. Mmesikia hiyo? Mumeelewa hiyo? Wako pamoja na sisi. Ningependa pia nikaribishe my colleague, Deputy Governor wa Kakamega, Mheshimiwa Ayub Savula, aje ndio naye pia alete salamu zake. Mheshimiwa.
Asante Bwana Muchiri, Deputy Governor Nairobi. Familia ya Sakaja, kanisa, viongozi wakiongozwa na Governor Sakaja, host Governor Natembeya na Governor jirani Wesley, na wananchi waliokuja kwa hii sherehe ya Mama Emily. Bwana asifiwe nyote. Mmechoka? Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Ayub Savula Ngatia. Mimi ni mtoto wa pasta na nilibatizwa kule River Jordan penye Yesu Kristo alibatizwa. Mimi najua mmechoka, sitakuwa na maneno mengi. Mimi kwanza nikwambia Sakaja, asanti sana for organizing such an event to recognize your mother mwenye yuko mbinguni na Yesu Kristo penye yuko. Na bahati mama yangu bado yuko na mama yangu ndio pastor. So thank you so much for that. Pia sisi tunatoka kwa damu ya uongozi. Mama yangu anatoka Ikolomani kwa kina Sakaja. Mama yangu anatoka kwa kina Elsie Muhanda. Mama Mudavadi anatoka kule Ikolomani, same place. Sisi tunatoka kwa uongozi. Na ile kitu ningependa kuhimiza ni jambo moja. Watu wa Nairobi, asanti sana for believing in a Luhya to lead Nairobi. Thank you so much. Mimi kule Kakamega miaka iende hata 50, Barasa atarudi na next governor atakuwa tu Mluhya. Hapa Trans Nzoia Natembeya utarudi, lakini next governor will just be a Luhya. The only unique area is in Nairobi where we have gotten opportunity a Luhya serving as a governor. Na mimi hata mimi ni mmoja wao Nairobi, hata bibi yangu anipigiage kura village, wanapigia Nairobi huko, wanapigia Sakaja. So asante sana watu wa Nairobi to believe in Sakaja. Jambo lingine la maana, Mheshimiwa Mugabe umeongelea hapa hii maneno ya 2032. Mtu asidanganye nyinyi ati oh, ya 2032 tutaongea 2032. Lazima tupange from now. Ruto alianza campaign 10 years ago, ndio saa hii amekuwa president. So ukija hapa na story unatuambia ati 2032 tusiongee saa hii, wewe peleka hiyo mahali pengine. Na hii movement inatembea ya hii ya Tawe. Me am of that idea. Lakini I want it structured like this. Sisi Waluhya, we are number 2 in population of this country. Our numbers high reflect in national politics. The highest Mluhya ameenda vice president, deputy prime minister. That is the highest Mluhya ameenda. Saa hii tuseme Tawe kwa kabila ingine 2032 lazima Mluhya aingie president pale. Na msiniambie oh, Natembeya usimame wachia Sakaja, oh Sakaja usimame achia Wetangula, oh Wetangula simame achia Musalia. Hii si kiti ya kuachia mtu. Hata demu unaweka effort kutune. Hii si kitu ya kuachia mtu. Hata demu unaweka effort. Ule Mluhya atakuja na pesa na structured campaign, sisi tutasupport yeye awe president wa Republic of Kenya. Lakini bila pesa, ukuja hapa na shilingi milioni 50, 100, unakuja hapa nataka kuwa governor. Governor wa nani? Wewe potea. Sisi Sakaja tafuta pesa, Natembeya tafuta pesa, sisi tuangalie nani ana pesa hapo, ule ndume ndio tutaweka mbele na tusonge mbele na awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Asanteni na Mungu awabariki.
Thank you very much, Mheshimiwa Savula. I think umetoa mwelekeo mzuri kwa jamii hapa. Nafikiri wataketi, wataangalia, watafikiria, wataamua. Na hiyo ni mambo ya kuelekea mbele. Sasa tukielekea, kwa sababu naona muda bado unaendelea, ningependa sasa kumkaribisha gavana wa Nairobi. Gavana wa Nairobi ambaye ndiye ametualika hapa leo pamoja na familia yake, ndio aje awaongeleshe. Si msimame mkaribishe gavana wetu. Karibu gavana.